Yes, ebana, kikosi cha Rivers United kimeweza kuwasili kule nchini Nigeria wakitokea hapa nchini Tanzania, na hii ni baada ya mchezo wa mkondo wa kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika ambao ulichezwa siku ya Septemba 12 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo Rivers United waliibuka na ushindi wa bao 1-0 mbele ya Dar es Salaam Young Africans katika mchezo huo. So far kikosi hicho kimeondoka na kurejea nchini kwao na kwa ajili ya maandalizi ya mchezo ambao utachezwa Septemba 19 katika huko nchini Nigeria. Kwa hiyo wamefika nyumbani salama, lakini baada ya kufika, ofisa habari wao amezungumza baadhi ya vitu vingi ambavyo vimeweza kutokea katika mchezo, lakini pia akieleza matarajio yao kuelekea katika mchezo ambao unakuja. Katika kauli ambayo ameitoa na imesambaa kwenye social media ni kwamba walifanyiwa figisu na wenyeji wao hapa nchini Tanzania, yani Dar es Salaam Young Africans, kwa kusingiziwa wachezaji watano wa Rivers United wameambukizwa virusi vya ugonjwa wa corona, yani COVID-19, kitu ambacho afisa habari huyo amesema ni cha uongo na wachezaji hao wako salama na wala hawajaambukizwa virusi vya COVID-19, yani corona. Lakini ukiangalia kiuhalisia kauli hiyo yawezekana isithibitike kitaalamu kutokana na jinsi ambavyo haya mambo ya COVID-19 yalivyo. Tumeona hii ikitumika kama silaha ya kuvichapa baadhi ya vilabu ambavyo viko katika bara la Afrika, na imekuwa ni changamoto kubwa sana ambayo vilabu vingi inapambana nayo, kwa sababu ukiangalia matokeo ya COVID-19, yani vipimo hivyo vya COVID-19 vikipimwa vinathibitishwa na mamlaka husika ambayo ni ya nchi husika. Kwa mfano, wachezaji wa kutoka nje wanapimwa katika maabara za hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kwa hiyo vipimo vinathibitishwa katika maabara ya hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kwa hiyo ukienda nchi nyingine pia the same case. Kwa hiyo kwenye swala la COVID-19 yawezekana kwamba kesi zile zilikuwa ni kweli kwamba wachezaji hao watano walikutwa na COVID-19, lakini pia kuthibitisha kwamba sio kweli ni changamoto. Lakini pia ukiangalia kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, kama walifanya jambo lolote ambalo sio la kiuweledi, ina maana kulitakiwa kuwe na afisa ambaye ni wa shirikisho la mpira barani Afrika CAF, ambaye wana monitor hizi hatua zote ambazo ni vipimo vyote vinavyofanyika na vitu vingine kama hivyo. Swala la huyu afisa habari kuzungumza kwamba yawezekana wachezaji wale walikuwa hawana COVID-19 na imeonekana kama ni figisu amefanyiwa, haithibitiki kwa sababu yawezekana mtu akapimwa COVID-19 leo akakutwa nayo, alafu akapimwa kesho akakutwa hana maambukizi hayo, kwa sababu hizi ni virus, sio maradhi mengine kama kuugua ama vitu vingine. Mtu anawezekana ni kama mafua hivi ambayo yanasababishwa pia na virus. Yani mtu anaweza akawa na mafua leo lakini akaamka asubuhi akawa hana mafua wala hana dalili kwamba jana alikuwa na mafua, na hiyo ndo COVID-19. Tumeshaona hata barani Ulaya wachezaji waliwahi kuambukizwa haya maradhi alafu wakakaa siku mbili siku tatu wakapona. Kwa hiyo kitendo cha wachezaji kupimwa masaa 24 kabla ya mchezo ambao ulichezwa Septemba 12 na alafu wakaonekana wana COVID-19 mpaka leo mwendo wa siku 4 3, yawezekana wakawa wamerecover na wamerejea katika hali zao za kawaida. Kwa hiyo haithibitiki moja kwa moja kwamba Dar es Salaam Young Africans walifanya figisu yoyote katika mambo hayo. Lakini pia amezungumzia mambo mengine kwa sababu alionekana huyo afisa habari akiwa amepigwa na kitu kizito kichwani na amekaa chini katika uwanja wa Benjamin Mkapa, akisema kwamba alipigwa na watu sijui wasiojulikana na vitu vingine vingi ambavyo vilielezwa, lakini wao pia wakaiweka kama ni miongoni mwa figisu ambayo wameweza kufanyiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika ardhi ya Tanzania, na wao wakaikaunti hivyo, japo yeye ameweka wazi kwamba hawatawafanyia Dar es Salaam Young Africans figisu yoyote kuelekea katika mchezo wa marejeano, lakini pia watawakaribisha kama ndugu yoyote ambaye anamkaribisha ndugu yake nyumbani. Kwa hiyo hayo ndo ambayo wameweza kuyaeleza. Sasa huyu afisa habari anajulikana kwa jina la Mayu akiweza kuzungumza vitu vingi kuhusiana na mchezo wao. Sasa kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans ukitizama Rivers United wameondoka hapa siku ya Jumatatu approximately, kwa sababu mchezo ulimalizika Jumapili na wameweza kufika leo. Kwa hiyo ni safari ya takriban siku moja, kwa sababu inabidi uunganishe na ndege kupitia Dubai alafu ndo uende Nigeria, au utoke upitie Ethiopia ndo uweze kwenda Nigeria. Kwa hiyo ni changamoto hiyo ya usafiri wa ndege. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans wanatakiwa kwanza kujiandaa na safari ya mapema kwa ajili ya kutua kule nchini Nigeria na kutanguliza watu, na taarifa zinaeleza kwamba tayari kuna maafisa wawili kutoka Dar es Salaam Young Africans ambao wameshatangulizwa kule nchini Nigeria kwa ajili ya kufanya maandalizi ya awali ili timu iweze kufika katika mazingira mazuri, ikiwemo kutafuta hoteli, kutafuta usafiri na vitu vingine vingi ambavyo ukitegemea timu mwenyeji ndio unaweza ukakaribisha figisu na kufanyiwa vitu mbalimbali ambavyo sio vya kiungwana katika michezo. Kwa hiyo inaelezwa Dar es Salaam Young Africans tayari wameshaanza maandalizi hayo kwa kutanguliza watu wawili kule nchini Nigeria na maandalizi tayari yanaendelea. Kwa hiyo wakifika mapema kule ni kuhakikisha kwamba wanajiandaa vizuri na dakika 90 za uwanjani, lakini pia wahakikishe wanalo jeshi la kupambana na figisu yoyote kama itajitokeza. Hatuna guarantee kwamba figisu Nigeria au Rivers United watafanya figisu ama wataleta changamoto, lakini ni lazima kujiandaa na hivyo, kwa sababu ukifanyiwa figisu ni rahisi kutoka mchezoni, kama jinsi ambavyo tuliona katika mechi nyingine nyingi ambazo zilikuwa zinahusisha timu zetu kutokea hapa nchini Tanzania na kwenda katika nchi za wenzetu. Figisu ni nyingi. Tuliona Azam FC walifanyiwaga figisu nchini Sudan, wakacheleweshwa kutoka airport na vitu vingine vingi ambavyo viliwatoa mchezoni na kufanya wakapoteza mchezo dhidi ya Al Merreikh kwa idadi ya mabao 3-0. Kwa hiyo ni figisu ndizo ambazo zinaonekana kuwa ni changamoto. Kwa hiyo ukikabiliana na figisu, dakika 90 za uwanjani zinaweza zikawa nyepesi sana kutokana na maandalizi yako ya nje ya uwanja, lakini ukishindwa kukabiliana na figisu hizo zinaweza kuathiri dakika 90 zile ambazo unaweza kuziendea na ukajikuta umepoteza mchezo kirahisi. So far pia mentality ya wachezaji inawezekana hivyo ikaanza kutengenezwa mapema kwamba ili waweze kufight, kwa sababu inabidi wafanye comeback baada ya kupoteza mchezo wa nyumbani bao 1-0, basi inabidi kule waende kufanya comeback na kupata ushindi wa kuanzia mabao mawili na kuendelea, au bao moja angalau waende sare na kuangalia namna nyingine ambazo wanaweza kutafuta ushindi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Dar es Salaam Young Africans wanatakiwa waanze kuvishughulikia mapema na iweze kuwa ni sababu ya wao kupata matokeo katika mchezo huo wa marejeano na kusonga mbele kuelekea katika ile hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Otherwise tunawatakia kila laheri, maandalizi mema na kuweza kuipeperusha vema bendera ya taifa kutokana na jinsi ambavyo wataperform vizuri kule nchini Nigeria. Kuhusiana na swala la kupindua meza, linawezekana, everything is possible kwenye swala la mpira wa miguu, na tuliona katika michuano ile mara ya mwisho ambao wameshiriki waliweza kufanya hivyo, wakiwatoa wale wa Swaziland baada ya kutoka sare hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, walienda kule kwao na wakaweza kuwasukuma nje. Kwa hiyo inawezekana, everything is possible. Hebu nipe comment yako, unazungumziaje figisu hizo ambazo wa Nigeria wamezizungumza kufanyiwa na Yanga?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.